Yeah, so today I'm gonna be answering the most asked question hapa hivi kwenye social media. Kama wewe ni Facebook user ama wewe ni content creator pale hivyo Facebook. Najua umekuwa ukijiuliza ama content creator wengine wanawezaje kumonetize Facebook zao na wanawezaje ku-earn. Because at this point maybe mwana rafiki yako ana earn na amekutumia screenshot zake, lakini wewe ukijaribu, every time unajaribu unaenda unakwamia mahali fulani. So leo nataka nikupatie kila step. Unaweza download hii video, ukienda pale hivyo kuregister setup account yako, utumie ufollow step design naenda. Na nita try ku make it as fast as possible cause kuna wase huwa wana feel kidogo video ikiwa refu inakaa ni kama wanaona ni kaa si origi ama kaa si kitu vile inafaa ifanywe, cause unajua mascammers wengi wana taking a lot of time kukuexplainia kitu unafaa uende na around 2 minutes ama 1 minute. So hiyo tu I guess itaenda 1 minute, but I hope so. Acha ni jaribu as fast as possible vile naweza. So unaenda pale hivyo kwa setup account to get paid. Niko sure kama uko monetized, niko sure unaweza ona hii setup account option. But kama hauko monetized itakuletea tu payment. So ni wewe kama content creator uendelee kusukuma sukuma content yako until uone hii setup account to get paid. So una click hapo, ukiclick first unakuja kwa first legal name. Na hii jina unafaa uweke jina yenye iko kwa ID, jina original ile yako ya ID. Usianze kuweka hapo sijui msanii star Z, jina origin ID. So last name bado ya ID, date of birth bado unaweka ya ID. Country unaweza weka Kenya, achana na hii nimeandika Nigeria, hii ni ya tutorial, usiandike Nigeria kwa nini yako. Otherwise ukiandika Nigeria nini tax information zako hazita match, because wewe utaweka ya Kenya na mimi ni hapo country umeweka Nigeria. Haya, twende. So hope kila kitu umeelewa hapa hivi kwa hii first page yenye tuko nayo at this point. So I think kila kitu hapa hivi iko sawa. Legal name, last name tumeongelelea, date of birth pia tumeongelelea. Then tunakuja kwa the next option. Sasa hapa kwa the next option, enter business information. As venye tu nimesema, hii yangu ni ya tutorial, ndio maana naandika Nigeria. Because unajua nyinyi, okay, watu wengine tafadhali Otieno ama Njoki, usiandike Nigeria kwa nini yako, andika Kenya. Siko Kenya, siko uko Tanzania, andika Tanzania. Like hii ni natumia tu example, kila mtu anaona hii content. So hapa hivi kwa business type, business type ni individual stroke sole proprietor, cause ni nini yako. Na hapa hivi ndio mahali wasee wengi wangu wanakosea. Chukua hiyo option hiyo ya kwanza, usikuje hapo anze kuandika joint adventure ama sijui partnership ati cause uko na msee mwingine. No, wewe andika individual sole proprietor. Hiyo ndio the best option kama wewe kama content creator. Then hapa sasa kitu kingine, legal first name bado unaandika tena, legal middle name if applicable, but na advice tu uiandike tu, cause hizi vitu zinakuwa na process tu zingine weird weird, yenye ukiruka kitu yoyote inakuwa noma. Hii bado ni jina yako real tunaongelelea, tuongelee jina ya usanii Kigonyo. Date of birth bado tunaweka origi. Primary address ni place kama unaishi, tuseme unaweza weka hata mali kama Utawala. Nimesema again, hii ni example. Unaweza weka Utawala, unaweza weka Nakuru. Hiyo ni place like ati wewe ustay. Niko sure unajua area yako, si hata lazima ati nikuambie ati unaishi sijui wapi. Niko sure hata unaweza toka hapo nje uulize mtu yoyote mwenye unajisikia. Haya, city Nairobi. State province, hii hata inakupea option, uta click hiyo arrow ya chini utachagua mali huko. Zip code, kama una zip code don't worry. Again hapa hivi ndio mali wasee wengi wao wana feel ni kama roho inadunda, roho inadunda, roho inadunda cause hawana zip code. Zip code unaweza tumia nini, zip code ya Nairobi.
Zip postal code unaweza tumia tu ya Nairobi, hiyo inanga noma. Phone numbers unajua ni ile yenye imeregistiwa na hiyo ID yako actually. Yenye imeregistiwa na hiyo ID. Alafu email mali hizo notifications zitakuwa zinatumwa, tuseme kama for example tax zikikatwa, nini tena, anything to do na nini na hii nini ya payment itatumwa hapo. So hapa hivi kwa tax identification number in bracket TIN, unaona pale hivyo juu kwa KRA, pale hivyo kwa kona kuna nini huko imeanza na A whatever ikaisha na nini, actually ni ma numbers na A alafu numbers, maybe yako imeanza na D, I don't know, siko sure. I hope mmeget kitu nasema. Sitaki kuacha mtu yoyote nyuma. Hapa hivi kwa VAT stroke registration number if applicable. Hapa hivi unaweza andika KRA. Unaweza andika KRA in full. Kenya Revenue sijui hivyo in full. Hope mnaelewa walai, cause najua zingine naweza sema hivi cause najua kuna watu wenye like wananirada, cause si lazima ati niwaelezee ati sijui ati andika sijui nini. So unajua full name ya KRA, kama hujui unaweza Google. Mimi kidogo sitaki kusema vitu zingine zenye zitaninini. Hapa hivi sasa unaona sasa hapo hapa kwa VAT hapo ndo nimesema unaweka nini KRA and whatever. So hapa hivi ukimaliza hiyo process utakuja kwa manually link your bank account ama link your PayPal account. Watu wa option ya bank account, because najua kuna watu wenye wangu wana prefer bank account. Watu wa bank account, utakuja hapa hivi utaweka shift code, bank account number, in which kama hujui hizi vitu unaweza uliza kwa bank yako. But mi huwa na prefer PayPal cause PayPal ni rahisi. PayPal utaenda tu uta register PayPal, utaenda hapo PayPal, so unajua ina register tu na nini yako inaitwaje, na email yako. So ukiregister na email iko inaendana na nini, na jina yenye imeregistiwa na hiyo ID. Okay, sidhani kama inaweza affect because kuna watu wenye wakonge wameregister na ma email zao zenye ziko na manini original. So hapo siko sure, but just to be safe tengeneza tu nini ingine yenye iko na jina yako like real to just to be safe. Mtu asikuja akasema ati hey, manze ulituchocha na nime create nini ingine. Sasa hapa tena ndio mali watu wengi huwanga wanakwamia. Tax information, get started. What is your tax classification? Hiyo si ni individual, hiyo hata itakupatia option ya kunini cause ulikuwa ushaijaza huko hivyo before. Are you a US citizen or permanently resident, green card holder or other nini? No, because I wish US again. Huwezi andika hapo yes, utaanza kuulizwa mavitu za US. Nini jaribu hiyo option. Nilikuwa nadhani nikisema mimi ni wa US maybe nitapata advantage, but usijaribu, watakuuliza vitu zenye uelewi. Are you acting as an intermediate agent? No. Wewe ni agent wa nini? Like hizi vitu I guess kama umesoma, sidhani kama kuna kitu inafaa ikusumbue kwa kujaza hizi vitu hizi zote, cause ni simple steps na zingine ni self explanatory. Alafu after hapo utafinya tu done cause utakuwa ushaweka kila kitu na sidhani kama kuna shida yoyote. In case kama uko na sona inasema your profile is activated and earning. Yeah. In case kama uko na shida yoyote na story na kumonetize account yako, nitaweka namba yangu pale hivyo kwa description, or my WhatsApp number, utani DM, utaniambia mimi ni so and so na nimekwama hii place fulani na nataka usaidizi. Yeah, na I'll be more than willing to help. Na kama umesaidika, finya subscribe button hapo hivyo, cause hiyo ndio inatufanya tunaendelea kukeep pushing na tunaendelea kukuletea content kama hizi, tutorial kama hizi ukiwa umekwama. Na kama bado kuna any social media una